Allah tukinge na tuhifadhi na alinde familia zetu na tujalie tuwe katika njia iliyokuwa sahihi, tuweze kutekeleza vazi hili ikiwa wanaume na wanawake, kwamba vazi hili ni katika sehemu ya dini na ni katika imani, na kuacha kutekeleza haya ni dalili na ni ishara ya unafiki. Kinachotoa ishara ni kwamba vazi la mwanamke wa Kiislamu liweze kumfunika mwili mzima. Na leo watu wengi wanahoji, kwani kufunika mwili mzima ni lazima? Lakini je, tunajiuliza sehemu ambayo ina mvuto kwa upande wa mwanamke inayovutia watu wengi hivi ni sehemu gani? Leo akija mtu kuchumbia kwa mwanamke ambaye hajawahi kuonekana hata siku moja, mwanaume huyu hajawahi kumuona uso wake hata kwa kumvizia, je, anaweza kukubali akamchumbia, akaona miguu yake, akaona mikono yake, akaridhika, nimemuona mwanamke ni mzuri, anapendeza? Mbona kwenye passport size mnapigwa kwenye sehemu ya uso, haipigwi miguu wala kupigwa kisogoni? Limadha? Kama sio ndio sehemu aliko mtu, kama sio ndio sehemu ambapo uzuri wa mtu upo. Ndugu yangu katika imani, haya ndio mambo ambayo yamenisukuma mimi kuzungumza, kwa kuona kwamba watu wanapenda kuvaa vazi hili lakini wanakosea. Wako wanavaa majalabibu lakini bado anaweka kaushungi juu kichwani kwake chenye marembo, chenye nakshi, kwa sababu anataka aende na dunia, aende na imani. Anataka kuchanganya vyote viwili viende kwa pamoja. Ni jambo ambalo haliwezekani. Dada Muislamu, jirekebishe, amua mmoja, unakuwa Muislamu au unakuwa msanii. Na sisi Waislamu wanaume tusiwasimamie wake zetu wakawa wasanii, tusiwafanye wake zetu wakawa ni mitego ya kuwatega wanaume wengine. Sababu ni nini? Tunahitaji nini kama sio kuchafua jamii? Turudi kila mmoja ampe nasaha mwenzake kuhakikisha kwamba tunasimamia majukumu yetu, na turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na tutubie kwake yeye, kwani yeye ndio mwenye kusamehe na mwenye kukubali.